Ntuye. Kwa hiyo utofauti huo ni mdogo sana. Uzalendo ni mapenzi ya mtu kwa nchi yake. Ukishakuwa na mapenzi ya dhati na nchi yako, na usiishie tu kuwa na mapenzi tu ya mdomoni, lakini pamoja na hayo ukayaweka mapenzi yako katika vitendo, basi hapo Wandendele wanasema una qualify kuitwa mzalendo. Tunaelewana ndugu zangu eh? Nitagusia mambo machache ambayo yanaonesha kweli wewe ni mzalendo. Kama mnamkumbuka, kuna rais mmoja alikuwa Marekani, alikuwa anaitwa Kennedy. Ilikuwa tarehe 20 ya mwezi wa kwanza mwaka 1961 alipokuwa anazungumza na wananchi wa Marekani. Nitanukuu baadhi ya maneno machache. Akasema, "Don't ask what your country can do for you, but ask what you can do to your country." Hayo maneno Mwalimu Nyerere pia aliishi nayo. Mwalimu Nyerere katika falsafa yake akawa anasema, usiulize nchi yako imekufanyia nini, lakini uliza nchi yako umeifanyia nini. Kwa mimi na wewe tuulizane hapa. Wawasilishaji wa mada mbalimbali wamesema vitu gani serikali yetu inatufanyia. Humu ndani ni bwalo la wanafunzi wetu na ni nguvu ya serikali na ni matokeo ya serikali. Kwa hiyo serikali imeturahisishia sisi pia kufanya kikao chetu humu ndani. Manufaa hayajaishia tu kwa watoto wetu, lakini hata sisi pia tumenufaika. Kuna mambo mengi nikianza kuyataja siwezi kuyamaliza ambayo serikali inayafanya. Je, sisi tunaifanyia nini serikali? Kwa hiyo mtu yote mzalendo lazima ajiulize hilo swali. Tunaelewana ndugu zangu eh? Kwa hiyo kuanzia hii leo, miongoni mwa maswali ambayo nitakuwa unajiuliza, ninaifanyia nini serikali yangu? Asilimia kubwa hapa ni vijana. Vijana mpo eh? Sauti yenu haitoshi. Vijana mpo eh? Kupitia mitandao ya kijamii, tusipojitambua sisi vijana, basi itakuwa ni silaha kubwa ya wenye nia ovu na sisi kutuangamiza, kwa sababu watapenetrate ajenda zao, kwa sababu watatuletea ajenda zao. Mwisho wa siku tutaumizana sisi kwa sisi, adui yupo mbali anafurahia machafuko yetu. Wanasaikolojia kuna kitu kinaitwa delusional truth effects. Hii na hapa pia kama homework mkafanyie kazi, na mimi nishaikufanyia kazi, linakuwa kweli. Unaweza kashangaa kwa wale ambao ni masingle mother eh? Si mpo humu ndani? Mpo humu ndani eh? Na masingle father mpo eh? Au hampo eh? Unaweza kashangaa huyu mtoto kwa nini ananichukia mimi? Mlozaa kina baba mkaachana na wake zenu. Unaweza kashangaa huyu mtoto bwana ananichukia mimi. Hiyo haipo, haipo. Mbona sauti zipo chini? Hiyo haipo, ipo. Ndo athari ya hiyo niliyokuwa nawaambia. Mtoto anaaminishwa kama ni baba au mama, baba yako ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Hata kama wewe sio mbaya, hata kama wewe ni mtu mwema, mwisho wa siku mtoto ataamini hivyo. Tunaelewana eh? Kwa hiyo kama kijana wa Kitanzania lazima uwe tayari kuilinda na kuitetea nchi yako. Watu wa propaganda wanawaambieni Kila changamoto ambayo tunapitia utakwambia serikali. Nimefurahi sana kusikia kijana wa Mkongo ni graduate wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini akaona kwa nini tutesane na CV, kwa nini tutesane na barua za maombi? Wakaona kuna fursa ya kujiajiri na amejiajiri, na leo amekiri kwamba hatamani kuomba kazi tena. Makofi kwake. Sasa watu wa propaganda wanatumia tatizo kuona kwamba serikali ndiyo iliyosababisha. Tatizo la ajira ni tatizo ambalo ni la kidunia, sio la Tanzania tu. Na ndio maana serikali kwa kutambua kwamba haiwezi kumwajiri kila mtu, ikachukua baadhi ya initiatives ikiwemo mikopo hii ambayo muda mchache kutokea sasa tutashuhudia wakitia saini kwenye hiyo mikopo. Kwa hiyo ndizo jitihada za serikali. Tunaelewana ndugu zangu eh? Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ili uonekane kama kweli mzalendo, ili uqualify kuwa wewe ni mzalendo, lazima uwe na utii kwa viongozi wako. Utii. Utii ni kila kitu. Nitanukuu maneno ya Mwenyezi Mungu, wapenzi wa Biblia na Qur'an. Mnaifahamu Warumi eh? Warumi 13 mstari wa kwanza mpaka wa 7, Biblia inasema kila mtu na atii mamlaka iliyokuu, kwa kuwa hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Tunaufahamu huo mstari eh? Ukishakuwa na utii, maana yake wewe ni mzalendo. Ukishakuwa na utii kwa viongozi wako, wewe una qualify kuwa mzalendo. Mungu mwenyewe anatambua kwamba yatupaswa kuwa na utii kwa viongozi wetu, kwa sababu hakuna mamlaka isiyotoka kwa nani? Kila mamlaka imewekwa na Mungu. Kwa lazima tuwe na utii kwa mamlaka. Na wale wanaosoma Qur'ani, Qur'ani 4 mstari wa 19, Surati Nisa eh? Baada ya audhu billahi minashaitani rajim, Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu atiu llaha wa atiihu rasul wa ulil amri minkum. Najua wengi nimewaacha hapa. Naona mnanitolea macho tu. Mwenyezi Mungu anasema, anatuambia sisi, anawaambia waumini kwamba watu wote ambao wameamini basi wamtii Mwenyezi Mungu, wamtii mtume na watii wale wenye amri juu yao. Tunaelewana eh? Utii huo tumeuona eh? Kwa hiyo tukishakuwa na utii automatically, tukishakuwa na utii kwa viongozi wetu, basi tuna qualify kuwa sisi ni wazalendo. Kwa hiyo tumeona Warumi 13 mstari wa kwanza mpaka wa 7, tumeona Qur'ani mstari sura ya 4 aya 59, Mwenyezi Mungu anasema nini? Jambo jingine, ili uoneshe kweli wewe ni mzalendo, lazima uwe tayari kwa hali na mali kuilinda amani ya nchi yako. Kama mtakuwa mna kumbukumbu nzuri, kila sifa ambayo inamfanya mtu awe mzalendo, tuitaje Tanzania mara tatu. Tanzania, Tanzania, Tanzania. Mtanifuatisha ninavyosema, eh? Ambaye atasema tutamwona kwamba sio mzalendo. Tuseme Tanzania nakupenda sana. Tanzania nipo tayari kufa kwa ajili yako. Tanzania nitakulinda kwa hali na mali. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.